Hata kule kile kituo anatakiwa afukuzwe tu kwa sababu hajui kuchambua. Yeye kazi yake kusema Simba vibaya. Yaani yeye kazi yake ni mchambuzi wa mchongo, kazi yake kusema Simba vibaya. Kiamka kilala Simba vibaya. Kiamka sila Simba hiki, kiamka sila Simba hiki. Huyo mchambuzi gani? Huyo mchambuzi yule shabiki. Hans Rafael wewe ni shabiki. Kuna mechi ya awali ya kule kwao walishinda bao 3. Walimpiga Kosi bao 3-0.
Kwao.
Kwao ni wazuri kule kudefense hasa wakiwa away. Tuitarajie hilo kwamba watakapokuja hapa Tanzania siku ya Jumatano watakuja na washafika. Watakuwa wanacheza mchezo wa kujiangusha.
Wapo nchini tayari.
Wapo nchini tayari watakuwa wanacheza mchezo wa kujizuia rasmi, kujizuia zaidi. Kwa hiyo ni wazuri kule kuzuia, kulinda lango, lakini pia ni wazuri kule counter attack to press, kule kufanya mashambulizi ya kushtukiza. Sasa na mangapi Yanga pale?
Akauliza tena kwamba kuna viongozi wangapi wako hapa mjini ama hapa nchini, lakini pia ni mashabiki wa Simba.
Au ya kwako sasa. Unaona? Hii hapa, unaona? Umesikia? Ngoja nirudie.
Lakini sawa.
Kaka, unataka ushahidi
Chama kabisa wa klabu ya Yanga.
Bas. Mkuu wa mkoa wa Mwanza.
Nani sasa huyu nani?
Sasa hiyo tafsiri yake nini?
Huyu nani?
Dr. Mohamed.
Huyu nani?
Sawa.
Huyu nani?
Dr. Mohamed, tafsiri yake nini?
Msikilize. Wewe haikuwa mechi nyepesi. Haikuwa mechi rahisi, ilikuwa ni mechi ngumu ambayo ilijawa na gagaziko la hapa na pale, mazingaombo nje ya uwanja, mikiki mikiki, vurugu ambazo tumefanyiwa na jeshi la polisi na baadhi ya askari wa polisi wa mkoa wa Mwanza.
Yaani polisi wenyewe.
Polisi wakishirikiana na mkuu wa mkoa wa Mwanza Said Mtanda watufanyia vurugu.
E bana, weekend ya michezo inaendelea tena mtazamaji, na tunakutana tena mwanamichezo, na itakumbukwa wiki hii wawakilishi pekee wa kimataifa kwa Tanzania kwa maana ya Simba Sports Club na ndugu zao Young Africans watakuwepo dimbani ama watakuwepo viwanjani, na si pengine ni kwenye dimba la Benjamin William Mkapa almaarufu kama Lupaso. Watatangulia Yanga, wao watakuwa na mchezo dhidi ya Al Hilal kutoka Sudan, lakini watafuatia ndugu zao Simba Sports, wao watacheza na Bravos kutoka Angola. Mambo ni mengi sana, taarifa ziko nyingi, lakini mimi niko naye Mr. Pandit Dr. Mohamed Hamis ambaye yeye alikuwa ni mmoja kati ya shuhuda walioshuhudia mchezo wa Ligi Kuu NBC ya Tanzania Bara umalizika weekend iliyopita, mchezo vuta na kuvute. Kabla ya mchezo taarifa zilikuwepo Simba kufanyiwa vurugu na hata mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Said Mtanda alitajwa kuhusika kwenye vurugu hizo, lakini Dr. Mo alikuwa shuhuda mchezo, atugusia kidogo. Lakini vipi kuhusu matokeo? Simba walibuka na ushindi wa goli 1-0. Je, labda fujo hizo ama tension kubwa sana ya ule mchezo ndio ilipelekea Simba kupata ushindi, lakini ushindi kiduchu wa goli 1-0, tena goli la penalty ambayo pia ilizua manunguniko mengi. Mimi naitwa Rashid Kasim, niko naye Dr. Mohamed Hamis. Ulikuwepo Mwanza, kanda ya Ziwa. Kwanza vipi, tujulie hali watu wa kanda ya Ziwa huko vipi, mambo yanasemaje?
Watu wa Mwanza ni wakarimu, ni watu wema sana, ni watu wacheshi, wana mapenzi ya dhati, wana upendo na mahaba. Nadhani umeona Instagram page yangu pale Dr. Mohamed Hamis, namna ambavyo nilikuwa nakumbatiwa na watu wa Mwanza, wameniona Dr. Mo, Dr. Mo, kila mmoja anataka kupiga picha na mimi. Wananipenda, wanaipenda Simba yao, wanaipenda timu yao, na tumeshirikiana nao kwa hali na mali, na matokeo yake tumeona tumefanikiwa kuondoka na alama 3 katika kanda ya Ziwa. Haikuwa mechi nyepesi, haikuwa mechi rahisi, ilikuwa ni mechi ngumu ambayo ilijawa na gagaziko la hapa na pale, mazingaombo nje ya uwanja, mikiki mikiki, vurugu ambazo tumefanyiwa na jeshi la polisi na baadhi ya askari wa polisi wa mkoa wa Mwanza.
Yaani polisi wenyewe.
Polisi wakishirikiana na mkuu wa mkoa wa Mwanza Said Mtanda watufanyia vurugu siku moja kabla ya mchezo, wakainterfere mazoezi.
Lakini kabla hujaendelea sikukatishi, umezungumzia kumtaja mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Said Mtanda, wakati taarifa kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa ilikanusha kwamba wao walipokea taarifa zilizokuwa zinaeleza mabaunsa wa Simba wamewafungia watu vyumbani.
Yeye hawezi kukubali. Hata mimi nikifanya kosa siwezi kukubali. Obviously utakanusha kwa sababu si ni kosa la kwa ngazi yake na kwa ngazi ambayo anayo kwa ngazi ya mkoa hawezi kukubali kirahisi, na ndio maana akaamua kutoa ile statement. Lakini ni dhahiri kwamba matokeo yamefanyika, si wenyewe tunaona. Sisi watu wajinga ambao tuna akili au macho yetu tunaona negative. Kwani sisi tuna bifu na mkuu wa mkoa wa Mwanza? Hapana. Tuna uhasama naye? Hapana. Tunampenda kama kiongozi wetu na ni kiongozi wa watu wengi, kiongozi wa umma, lakini yeye alihusika kwa namna moja au nyingine kwa vurugu ambazo zilitokea, kwa sababu alikamata staff wetu members, alimkamata Selemani Matola pamoja na Patrick Lema, manager wa club, Wakawekwa kuna defender. Lakini pia walinzi wetu wawili wa Stewart wa Simba walikamatwa wakapewa kituo cha polisi, wakawekwa ndani. Hata mchezo wa Pamba Jiji na Simba hawakuweza kutazama hao walinzi wetu wawili, lakini Suleiman Matola pamoja na Patrick Lemamu aliachiwa baadaye baada ya mvutano mkubwa. Kwa hilo tu mkuu wa mkoa kutaka kulazimisha kuingia uwanjani, yeye alikuwa kama nani? Yeye ni TFF, ni bodi ya ligi au ni chama cha mpira wa miguu mkoa wa Mwanza? Jibu ni hapana. Kwa nini anataka kuingia wakati Simba inafanya mazoezi? Kwa nini asisubirie Simba ikitoka ndio aweze kuingia?
Kwa hiyo yale maelezo aliyoyatoa mkuu wa mkoa kwamba baada ya kusikia kuna watu wa Pamba wamefungiwa uwanjani na mabaunsa wa Simba, ikabidi yeye aagize jeshi la polisi, lakini akasema alidhani huenda polisi wangetumia nguvu tofauti na ambavyo yeye alitarajia, hivyo ikabidi hata yeye ikamlazimu aondoke kwenda kushuhudia, lakini anasema hakuingia ndani ya uwanja.
Hakuingia kweli, lakini alikuwa analazimisha kuingia ndani, ndio chanzo cha vurugu kutokea,
Yaani mkuu wa mkoa alikuwa na force kuingia.
kuingia ndani ya uwanja.
Akafanya nini sasa?
Ndio tunajiuliza sasa, yeye sio bodi ya ligi, sio kamisa wa michezo, sio TFF.
Labda ilikuwa ni kuhakikisha kwamba mnapata usalama.
Ah, wewe acha bwana, wewe bwana wewe. Haya mambo hayaruhusiwi bwana. Kiprotocol, siku moja kabla ya mchezo Simba au timu husika ambao ni timu ngeni inatakiwa train kwa masaa fulani kuna uwanja husika na ni mali yao kwa wakati ule. Baada hapo mchezo unakuwa uwanja unabakia kwa mamlaka husika. Kwa hiyo kimsingi, kwa sababu yeye ni mlezi wa Pamba Jiji, alipaswa aende kukagua uwanja wakati Pamba inacheza inafanya mazoezi. Pamba ilifanya mazoezi siku hiyo asubuhi saa 4 mpaka saa 5 kwa muda wa saa moja. Kwa nini hakwenda? Na kati ana kofia ulezi ya ulezi wa Pamba Jiji. Kwa nini hakwenda asubiri?
Sasa nimeona umeandika maandishi makubwa makubwa sana kwenye Instagram yako kwamba Mheshimiwa Mtanda ni mwanachama wa Yanga, lakini akasema issue za Yanga zinakujaje?
Si mwanachama Yanga, kwani hujui? Au nikupe clip? Hii hapa.
Sawa, lakini
Hutaki. Hutaki. Ni mwanachama wa Yanga.
aliuliza mkuu wa mkoa.
Ni mwanachama wa Yanga na hii hapa clip yake.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza. Sasa swali lake ukimjibu mkuu wa mkoa anasema yeye kuwa mwanachama wa Yanga inahusiana nini?
Inahusiana nini? Tunajua sisi na Yanga ni jinsi tulivyo.
Kwamba kitendo cha yeye kuwa mkuu wa mkoa ni mkuu wa mkoa lakini mwanachama wa Yanga inahusiana nini?
Inahusiana kwa sababu mechi ni ya Simba na Pamba Jiji.
Sasa yeye atafanyaje?
Yeye ni mwanachama wa Yanga, anaweza katuhujumu, akatumika kutuhujumu, kwani haiwezekani?
Amekuuliza kwani yeye anacheza?
Kwani hawa wanachama wengine wa Yanga wanatumia kutuhujumu, wao wacheza mpira? Okay, mcheza mpira anacheza na mangapi Yanga pale?
Akauliza tena kwamba kuna viongozi wangapi wako hapa mjini ama hapa nchini lakini pia ni mashabiki wa Simba.
Au ya kwako sasa. Unaona? Hii hapa, unaona? Umesikia? Ngoja nirudie.
Lakini sawa.
Kaka, unataka ushahidi utaki?
Chama kabisa wa klabu ya Yanga,
Mkuu wa mkoa wa Mwanza.
Nani sasa huyu nani?
Sasa hiyo tafsiri yake nini Dr.
Huyu nani?
Mohamed?
Huyu nani? Huyu nani?
Sawa, Dr.
Huyu nani?
Mohamed tafsiri yake nini?
Msikilize. Wewe una Kiswahili ukijua ukijui. Twende. Taratibu maandishi, mbona papara?
Sawa,
Tulia.
mwanachama kabisa wa klabu ya Yanga.
Umemsikia? Yeye kwa mdomo wake alisema mimi ni mwanachama kabisa wa klabu ya Yanga na kadi namba hii hapa ameonesha ofisini kwa mkuu wa mkoa. Sasa leo ameongeza kivuli kingine cha kuwa mlezi wa Pamba Jiji. Alafu tunakuwa tunacheza mechi Mwanza ni Simba na Pamba Jiji. Huyo mtu anakuja kukagua uwanjani kama nani?
Yaani yeye si mwenyekiti wa masuala ya ulinzi wa mkoa.
Alafu wewe bwana wewe usijitoe ufahamu bwana.
Si mkuu wa mkoa mwenyekiti wa masuala ya ulinzi na usalama.
Ndio ni mwenyekiti wa ulinzi wa usalama kwa masuala ya mpira anahusika lipi? Yeye anatakiwa akae, ulinzi wake wa usalama ni nje ya uwanja na ndani ya uwanja baada ya mchezo. Lakini kabla siku moja ya mchezo unakwenda kufanyaje mle ndani?
Bana, mchezo dakika 90 goli 1-0 la penalty.
Ulikuwa mchezo mzuri sana, ni mgumu na ukizingatia figisu ambazo zimefanywa za
Kwamba ile matokeo yalisababishwa na figisu.
figisu kubwa sana. Na tushukuru Mungu tumepata alama tatu. Ndio maana tumeshukuru Mungu na tumeomba dua sana. Mwenyezi Mungu tujalie kupata alama tatu kwa sababu mechi ilikuwa ni ngumu sana. Kimsingi ukiangalia mechi ilivyokuwa, ilivyoandaliwa katika ngazi ya mkoa. Sasa fikiria mpaka ngazi ya mkoa inahusika kwa ajili ya kupambana Simba ipoteze matokeo. Kwa hiyo ulikuwa mchezo mgumu, tumeshukuru Mungu tupata alama tatu, tupo kileleni, tuna alama 28, tuna goli 22 za kushinda, za kufunga na Lionel Christian Ateba akawa ni man of the match kwa mchezo ule. Tumerejea Dar es Salaam, kesho kutwa ni Simba dhidi ya Bravos FC.
Mwalimu wa kikosi cha Pamba Fred Felix Minziro Baba Isaya alilalamikia sana maamuzi ya penalty, lakini pia nataka tuchambue goli ambalo baadhi ya wachambuzi wanasema Pamba Jiji alinyimwa goli kwa sababu kwamba wakati inapigwa kona Musa Kamara timing yake ilikuwa ni mbovu, akajikuta anacheza miili ya wachezaji wake, Na akachelewa. Kitendo hicho kikapelekea Musa kuchelewa kurudi golini. Wakati huo mchezaji wa Pamba ameshajitwisha mpira, akaweka utosi, mpira ukaenda wavuni.
Kulikuwa kuna contact, kuna contactness kati ya Musa Kamara na center backs wawili wa Simba
Sasa hapo hapo unachambua Dr. Mo.
na forward mmoja wakati mpira unapigwa. Pigo hilo lilitafasiriwa kwamba na mwamuzi kwamba ni faulo. Kwa hata forward wa Pamba Jiji kabla hajapiga kichwa tayari referee ashasema nini? Ni faulo. Unaelewa vizuri? Yes, kwa kupiga kichwa alikuwa tu ni madharia tu kumalizia.
Umesemaje?
Kabla forward wa Pamba Jiji hajapiga kichwa tayari referee ashatafasiri kwamba ile pigo ni faulo.
Kwako wewe.
Sababu ya Musa Kamara iluka juu kukatokea contactless kati ya yeye na center back wawili wakati wa Simba. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ikaonekana ule mpira ni mpigo la faulo. Kama kichwa hakijapigwa kwenda golini ni halali.
Kitu ambacho ni halali sio halali. Lakini tunaona wachambuzi, nawe pia ni mchambuzi Dr. Mo, kwamba Musa Kamara time yake ilikuwa ni mbovu, alikwenda kucheza miili ya mabeki wale ni mabeki wa Simba, sio wachezaji wa Pamba,
Walikuwepo wachezaji wa Pamba wawili, mmoja alipiga kichwa na ambaye hakupiga kichwa. Katika ambaye hakupiga kichwa ndio huyo ambaye alisababisha itafasiriwe na mwamuzi kwamba ni faulo.
kwamba yeye alihusika kumgusa golikipa wa Simba.
Kumhamisha direction. Kama ulikuwa umeruka kuelekea hivi, ukiguswa kidogo unahama direction. Unaweza kuhamia hivi au ukaenda hivi.
Yani una maana kwamba mchezaji wa Pamba alimgusa golikipa wa Simba.
Kuhama direction. Umeelewa? Hicho ndicho ambacho mwamuzi aitafasiri kwamba ni faulo, na kweli ilikuwa ni faulo ya wazi, na tushukuru Mungu tumeondoka bila kufungwa, clean sheet. Tunachokifanya sasa hizi ni kuangalia tu mchezo unaofuata.
Mpo kileleni.
Tupo kileleni, tuna raha, na kesho kutwa ni Simba dhidi ya Bravos. Kwa sisi kama tawi la Simba VIPA tumeshakata tiketi zote. Mimi kama msemaji wa tawi la Simba VIPA tumeshakata tiketi, tunasubiria siku ya Jumatano tukapambana. Lakini unakufikia kote
Mchambue ile penalty ya Lionel Ateba kwa mtu ambaye
yule anaitwa, usimwite Ateba, namkosea bana. Usimwite Ateba, nitakushtaki mimi. Nitakushtaki na kufungulia mashtaka kumuita Ateba.
kwanza tuanze movement
Yule anaitwa Lionel Messi Cristiano Ronaldo Ateba.
Messi.
Tena siku nyingine ukimuita Ateba nitakufungulia mashtaka mahakama kuu. Utaambiwa wanasheria wangu wakufungulia mashtaka.
Tuanze kwa kuchambua namna tukio lilivyotokea mpaka ile pasi anapenda anakwenda Awesu anakwenda kupiga kona, mpira unamkuta Ateba na tayari inakuwa penalty.
Kulikuwa kuna move imekwenda Draymond, ilikuwa kuna move imetoka kwenye eneo la pesi ya katikati kuna mid block area ya eneo la kiungo ikamfuata moja kwa moja Lionel Christian Ateba. Ateba huyo mpira akafanya go, kwa tunasema good ball hide, akauficha kwenye miguu yake. Wakati huo amempa nini? Amempa mgongo yule Oruchum ambaye ni center back wa Pamba Jiji, ambao kimsingi ndio captain wa timu ya Pamba Jiji. Center back akaamua kumshika, akamkumbatia kabisa hivi. Akamkumbatia. Alipomkumbatia akamuinua juu kidogo, akamtingisha tingisha hivi, akampiga mtama, akamuinua juu, akamshusha, alafu akaamua kulala naye chini.
Aya, ni Lionel Ateba alipigwa mtama
Alipigwa mtama alafu akaamua kulala naye chini. Amemng'ania hivi.
kwenye box.
Was a clear penalty. Na mwalimu kawaita wote kwenye benchi. Oya, na anapiga ile penalty. Kapteni Fabrice Mangoma akamwambia wala hii penalty apige Jean Charles Ahoua awe na magoli 6. Kapteni msaidizi akamwambia hii penalty apigwe Jean Charles Ahoua awe na magoli 6. Mwalimu akasema hapana, nahitaji kurejesha confidence ya Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Ateba ili mchezo unaofuata dhidi ya Bravos FC pale Benjamin Mkapa awe ni mmoja wa watu ambao wa kutumainiwa kutupeleka sisi kwenye hatua inayofuata ya robo finali ya CAF Confederation Cup. Mpeni hii jitu kapige penalty. Watu wote Mwamba akapewa mpira akasema msio na hofu, niaminini mimi na kwenda kuscore. Akaweka pale ndani ya miguu 18 ya mwanaume huyo Ateba, akarudi nyuma hatua kama tatu, akampeleka Marikiti. Wow, bonge moja ya penalty, penalty ambayo ilikuwa ni muhimu na ya kutupa alama tatu wana Simba ambao tulisafiri zaidi ya kilomita 1226 kutoka Dar es Salaam kuifuata Simba yetu Mwanza, kutufuta jasho na majonzi, kwa sababu ukifungwa Mwanza ni kama Marekani, ila ukiondoka na ushindi Mwanza kama Morogoro. Kwa hata safari yetu sisi ilikuwa fupi kwa sababu ya ushindi.
Sasa wewe unachambuaje dokta, au ujumbe wako ni upi kwa wachambuzi ambao wamechambua kwamba kwanza penalty ilikuwa rahisi, lakini pia Pamba walinyimwa goli?
Nishakwambia wachambuzi wa nchi hii wengi ni wachambuzi mchongo, Michongo. Kwanza wengi viwanjani hawaendi, wanachambua nini?
Wanakutazama.
Na kuuliza swali yule, kwa mfano yule kuna kabwana mdogo kutoka Hans Rafael, mchambuzi wa hovyo ambaye sijawahi kumuona katika maisha yangu ndio yule.
Wanakutazama.
Jiulize lini mara mwisho umeona uwanjani kuangalia mechi?
Hans Rafael.
Huyo Hans Rafael lini kaenda uwanjani kuangalia mechi? Kazi yake tu kusema Simba vibaya. Juzi kamsema nani? Yaani ni shabiki wa Yanga anajificha kwa kivuli cha ushabiki Hans Rafael. Juzi kamsema Bakari Nyundo Mwamnyeto. Mwamnyeto juzi kamjibu kamwambia kama anaona rais kacheze yeye. Hey, kama unaona rais.
Kwani dokta, mimi we ni pandit. Mimi nikuulize swali kama wewe kama mchambuzi, ni lazima nyinyi wachambuzi ni lazima uende uwanjani kutazama mpira?
Sasa unachambua nini ambacho kitazami? Yaani wewe ni daktari, uende hospitali kutibu wagonjwa, unatibu nini?
Labda wanafuatia kwenye television.
Medical doctor lazima ukae hospitali kuna consultation room, mgonjwa aje umfanyie medical consultation, umexhaust information, umexplore information, umtake history, ujue past medical history, then umrecommend medical diagnostic, aende maabara akapime, then baadaye umfanyie prescription ya dawa ndio apone.
Dokta, kwa nini kwanza Hans Rafael?
Sasa wewe huyo Hans Rafael ushaona mahamisho uwanjani lini anachambua mchele?
Sasa sawa, kwa nini Hans Rafael?
Hajui kuchambua, mchambuzi wa mchongo. Hajui kuchambua.
Hans Rafael mchambuzi wa mchongo?
Sasa unabisha nini? Huyu ni mchambuzi wa mchongo. Sasa unabisha nini? Hajui kuchambua. Unajua mchambuzi lazima uwe na double standard. Yaani usiwe na double standard, usiwe na ile business ukiwa mchambuzi. Yeye yule mapenzi yake dhahiri kwamba yeye ni Yanga. Mema la Simba alifanya kuwa baya.
Mapya.
Na baya la Simba alipambisha na kuwa baya zaidi. Lakini hata baya la Yanga lilodogo kiasi gani hawezi kulisema. Huyu ni mchambuzi. Hans Rafael hana sifa ya kuwa mchambuzi.
Mbona unaibua mapya?
Huyu Hans Rafael hana sifa kuwa mchambuzi kabisa kabisa.
Lakini anakutazama.
Mchambuzi wa hovyo kabisa. Ni mchambuzi gani? Mimi ashani block hadi Instagram. Ananielewa vizuri. Moto wangu anaujua. Yule ni mchambuzi wa hovyo. Sio mchambuzi anachambua karanga. Yule akachambua karanga au mchele. Mchambuzi gani uwanjani uendi? Wachambuzi wote duniani unaona uwanjani wanakwenda kuangalia mpira, wana sport. Kuna field unaangalia vitu. Kuna vitu fulani vinatokea ndani ya pitch. Lazima witness kwa kutumia vivid eyes, uangalie kwa macho kwamba okay, kitu fulani kimetokea, atachambua hivi. Sasa yeye anachambua nini? Anatuchambulia karanga sisi hapa. Shu. Kwa hiyo sisi Simba tumejipanga, tupo tayari kwa mchezo wa Jumatano na tuna uhakika Jumatano Benjamin Mkapa itajaa na Bravos atake astake, atake atafungwa, astake atafungwa. Na sisi ndo Simba.
Bana, mimi bado nilikuwa nimebakia kwenye lungu ambalo umemshushia Hansi, na watu wanaweza kujiuliza kwa nini umemchagua Hans Rafael kwenye wachambuzi wote wa nchi.
Si wachambuzi wa hovyo, yani hii nchi kila mtu anaibuka kuwa mchambuzi tu, hata hajui kana ametokea wapi. Yaani yule Hans Rafael hata kule kile kituo anatakiwa afukuzwe tu kwa sababu hajui kuchambua. Yeye kazi yake kusema Simba vibaya. Yaani yeye kazi yake ni mchambuzi wa mchongo, kazi yake kusema Simba vibaya. Kiamka kilala Simba vibaya. Kiamka sila Simba hiki, kiamka Simba hiki. Huyo mchambuzi gani? Huyo mchambuzi yule shabiki. Hans Rafael wewe ni shabiki. Wewe acha usijifiche kule shabiki kinakindaki wa Yanga na kadi ya Yanga nayo yule.
Shabiki maana
Kwa taarifa yako. Mimi sina mzee za Cuba mimi bwana wewe. Yule shabiki wa Yanga yule na kadi ya Yanga anayo. Ni mshabiki wa Yanga kabisa yule, Hans, tunamjua Hans Rafael. Cha wa GSM, cha wa engineer. Tutetea uongo uongo. Unajua uongo mtupu wa nini pale?
Hivi mfano Dr. Hans anakusikia kama anavyokutazama akasema amekwazika, sasa anataka kuanzisha debate. Wewe hapa, yeye hapa, mchambue mpira.
Mimi Hans Rafael aanzishe debate na muacha asubuhi tu. Hawezi kunishinda kuchambua mpira. Mimi namshinda Hans Rafael mbali kuchambua mpira. Mimi najua mpira wewe. Huyo Hans Rafael huyu Hans mdebodo huyu. Hans achambua nini? Chambua karanga yule. Yule sio mchambuzi, yule ni mshabiki wa mpira. Ni mshabiki wa Yanga.
Kwa hiyo akiita pa vyombo vya habari kwamba wewe hapa, Hans hapa.
Aanzishe mdahalo afu uone atanishinda nini? Hana uwezo kunishinda mimi kuchambua mpira wewe. Nimchukue Hans Rafael na mimi tukae kwenye mechi fulani, tuangalie mechi. Alafu baada ya mechi kuwepo na mdahalo tuchambue mpira. Hana hata kuchambua yeye atachambua nini? Zaidi ya kuchambua mapenzi ya Ziki na Mobeto, atachambua nini? Hawezi kuchambua chochote. Sio mchambuzi.
Bana, mimi nikuache hapo.